Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa TZ Trends Media, karibu sana kwenye exclusive interview na Big Brother H Baba. Kama amepoa sana hivi, hebu tuamshie na ile salamu yetu bana.
Kwanza nimshukuru Mungu, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kingine ni H Baba ni yule yule tu. H Baba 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 ni yule yule tu. Hakuna mwingine. Wengine wote ndio hivyo, wamekuwa wamama. H Baba ni mmoja tu.
Ndani ya uzi wa Simba mzee.
Ndani ya uzi wa Simba, Simba Sports Club ndio habari ya mjini, tunaitwa wazee wa finishing. Sisi tunafanya finishing tu.
Hivi ni upande gani, bega hili ama bega lile ndio inabidi ikae nembo ya GSM hapo?
Sisi hatuna cha kuweka nembo ya mtu yoyote. Sisi tuna nembo yetu hii hapa unavyoiona, na hapa unamuona Mo Extra, na hapa unaona halafu jezi haina vitu vingi.
Lakini mdhamini GSM inabidi akae hapo.
Wapi?
Bega la kushoto sio la kulia.
Akakae kwao. Akakae kwao.
Ina maana hilo nyewe mmegoma kabisa.
Sisi tunavunja bei, tunamoa hapa. Sasa tuna nini kingine?
Bwana mzee wangu, mwaka kama unataka uishi na mambo mengi sana. Of course tumeona show ambazo zimefanyika na bado nyingine zinaendelea kufanyika. Kwa upande wako hichi ambacho kimekuwa kikiendelea, mvutano wa medias kuandaa shows, alafu inaonekana kama mwingine anataka kumfunika mwingine, wewe kama msanii unaona kina athari gani kwako?
Challenge ni kitu kizuri kwenye maisha na hakukuwa na mvutano. Watu wameweka utofauti baada ya kuona wasanii wa huko na perform huko na huko. Lakini wale wote ni kitu kimoja, media zote ni kitu kimoja na wasanii wote ni kitu kimoja. Na ndio maana HARMONIZE aliweza kuperform sehemu zote na akafanikiwa sehemu zote, na watu huku walijaa na huku watu walijaa. Kwa ni jambo zuri, jambo la heri, jambo la kumshukuru Mungu. Media zote ni kitu kimoja. Sisi ni ndugu, ni family. Msanii na media wanategemeana, ni ndugu.
Jina la H Baba ni kama hatulioni kwenye shows kubwa sasa hivi, lakini watu wanamuona H Baba na roll na HARMONIZE, na HARMONIZE atakapofanya show basi lazima H Baba awepo. Hii inakuwaje?
Ya H Baba ni mtu ambaye nishakuwa maarufu sana, ni mpaka sasa nikapitiliza. Kwa sasa hivi sihitaji tena kuwa maarufu kwa sababu tayari mimi na maintain jina langu. Sina muda wa kutaka kuambia mimi naitwa H Baba na no. Na sio kila mtu ananijua kama H Baba, no. Sitaki kumlazimisha mtu. Kwa hiyo ukimuona H Baba, utakapomuona ndio shughuli inaendelea.
Na maana unataka kuniambia unafanya zile show unafanyaga bure kwa sababu unafanya na HARMONIZE?
Mimi hakuna show nafanya bure sababu HARMONIZE analipwa pesa nyingi, ndio msanii analipwa pesa nyingi sasa hivi. Sasa kama bwana mdogo akichukua show milioni 100, mimi nachukua shilingi ngapi?
Kumegea percent zao.
Sasa ndio maana mimi sina wasiwasi. Yani siwezi kuwa kama wale ambao wanapiga piga kelele hadi meneja anawaita machawa. Mimi siko hivyo.
Kina nani hao?
Waliotajwa na meneja. Kasoro mtu mmoja tu angemtoa Mwijaku tu, wale wengine wote machawa. Ya, kwa hiyo mimi sipo kule wala sifikiri kule, mimi na maisha yangu binafsi napambana, mimi ni maskini jeuri. Sina kitu lakini najikubali.
Ina maana unataka kuniambia kauli ya Babu Tale ya kusema kwamba hawa ndio watu ambao wanaharibu huu muziki.
Ni yuko sawa, hakukosea, kasoro Mwijaku tu angemtoa. Wale ndio wanaharibu muziki.
Wakasema naye H Baba bwana.
Hawezi kunitaja kwa sababu anaona mimi ndio naokoa sanaa ya Tanzania. Mimi ndio muokozi.
Kivipi?
Wewe huwezi kuona. Mimi ndio muokozi, mimi ndio mkombozi wa sanaa ya Tanzania. Yaani kwa sasa hivi mimi ndio muokozi na ndio mkombozi wa sanaa ya Tanzania kwa sababu nataka mambo yaende vizuri na watu wafanikiwe. Sihitaji mtu kumuonea mwingine kwa sababu huyu ana au ni msanii mdogo hataki kutoka, no. Kila mkono na mkono wa mwenzio, kila mtu yani kwenye kiganja ndio mtoko wake. Kwa kiganja changu na chako havifanani. Kwa kila mtu na riziki yake ipo kiganjani. Kwa hiyo mheshimu kila mtu. Huwezi kujua unemzuia leo asiende, kesho na anakuwa rais wa nchi. Wewe utafanya nini? Msaidie mtu, huwezi jua huko mbele atakaye kusaidia wewe ni nani.
Ilishai kutokea ukashare kazi kwa msanii mwenzako alafu kazi yako asishare kama ambavyo labda ulitaka iweke kwenye mtandao wake labda wa kijamii?
Mimi ukijisikia fresh, usipojisikia fresh, mimi ndo msanii ambaye sifikiriagi hivyo vitu. Yaani mimi sifikirii sababu hata hela YouTube mimi sijawahi kuchukua mpaka leo.
Uliona posti ya ndugu yako Baba Levo bwana akilalamika Zuchu na Nandy hawajaposti kazi yake?
Mimi sijui, afu yule sio mwanamuziki. Na ni Mama Levo. Mama Levo sio mwanamuziki. Kwa hiyo asisumbue wanamuziki, atulie. Yeye sio mwanamuziki, aendelee kuwa chawa, aendelee hivyo hivyo na maisha yake. Na amuombe Mungu amjalie aendelee kuwa chawa maisha yake yote. Sababu anataka kuzaa sasa hivi atakuwa na mimba, amzalie bosi wake atulie. Sababu sisi hatuna huo muda. Yani mambo ya kusema watu hawaja kupost mind, una mind nini? Upost wewe nani?
Anataka mzalie
Sasa sema anataka kumzalia bosi wake, amzalie tu.
bosi wake yupi? DIAMOND.
Sijui ni msanii gani. Alisema yeye si kaongea mwenyewe bwana. Interview kafanya yeye, kaongea mwenyewe bana, nataka kuzaa, mwacheni azae.
Ya sisi huku hatuhitaji watu kama hao. Sisi huku tuna maisha yetu, tunapambana maisha yetu, hatuache kwanza.
Okay. Kuna video niliona kwenye baadhi ya pages za Konde Gang ambazo wanasupport. Kuna video inaonyesha HARMONIZE kama alikuwa kuna watu wamemvamia hivi beach kule wakati anafanya fanya usafi na nini. Ulikutana nayo?
Mimi huko sikuwepo. Mimi huko sikuwepo wala sijui kinachoendelea. Mimi ninachojua alienda kula bata. Si uko na chombo kipya. Muda wake, wakati wake.
Kama unataka uniambie hiyo video ya HARMONIZE kama kuvamiwa na watu wanagombana gombana naye haujaiona?
Mimi sijaiona. Kwani yeye kaposti?
Hajaposti yeye, nimekuambia wameposti baadhi ya page ambazo zinasupport Konde Gang.
Sasa hizo mimi hizo sijui.
Unaikwepa.
Yani sifahamu. Sijui. Yani kwa sababu najua mimi kuna vitu naviangalia na kuna vitu vingine naweza nisikutane navyo. Kama yeye hajaposti, fuatilia mimi ninachoposti. Akiposti yeye ndo mimi wanaliposti. Kwa maana kama yeye hajaposti, mimi siwezi kufuatilia kitu ambacho yeye hajaposti. Siwezi kuwa na uhakika nacho. Sasa nitaposti nini au nitaongelea nini? Kwa mimi hata sijui nini kinaendelea, lakini kama angeposti mimi ningechukua ningeshare na watu.
HBABA anaishi maisha ya tabu sana Konde Gang. Yaani maisha yake ni kwamba akija da huku muda wote inabidi aroll na HARMONIZE ili naye apate chochote kitu.
Si kweli, mimi sipo na HARMONIZE muda wote. Kwani hapa niko naye? Sasa mimi na maisha yangu binafsi ambayo yani naishi kila siku, mimi niko vile vile. Yule ni mdogo wangu, namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana, tunashauriana, ndio maana tunapambana. Kwa watu wanakuwa wanaona wivu, wanahangaika sana. Wasijihangaishe. Alafu nataka tu niwaambie mimi siishi Dar, nakaa Mwanza. Kwa hiyo nikija Dar nakuja kwenye maisha mengine ambayo na watu wangu naweza nikakaa nao nikazungumza nini, tukabadilishana mawazo kibiashara, nikarudi Mwanza. Kwa mimi huku siishi, nishahama, nishabeba na mizigo, siishi huku jamaa, wasihangaike. Wanatafuta kwa nyumba nyumba za ovyo ovyo, mimi wananitafuta, wasihangaike.
Unafikia wapi sasa? Ukija da unafikia wapi?
Kwani ukisafiri unafikia wapi?
Kama unataka uniambie ukija huku na unaishia kwenye nyumba za wageni?
Kwani nyumba za wageni kazi zake nini? Sikupokea wageni, mimi si mgeni Dar es Salaam. Nyumba yangu nimepangisha. Sasa nifanyeje?
Ya hapa da.
Sasa nifanyeje? Heri kamtoe mpangaji. Mimi naishi popote brother. Mimi ni mtafutaji. Nyumba za wageni zimewekwa kwa sababu yetu sisi wageni. Mimi nishahama Dar. Kwa hiyo nikabebe vitu vyangu tena hapa. Au nijenge familia nyingine hapa tena, sasa nichukue mwanamke mwingine nimweke ndani tena. Si sheo maisha. Nitakavyoamua mimi, mimi naishi kama mimi.
Muislamu wewe lakini
Sasa sijaamua. Uislamu si maamuzi. Sasa kwani kuoa nini? Sishaoa nikamaliza, sitaki tena kuoa. Nimerelax na maisha yangu. Kuna kitu nataka nikitengeneze kikae sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia nitapata chungu kingine, lakini sitaki kulazimisha, yani sitaki kuforce sasa hivi. Ya nini? Mimi nakuja Dar nakaa siku tatu. Nyumba ya nini?
hata gari mzee wangu hauna hapa da.
Mimi gari za nini? Mimi nimezaliwa kwetu gari hakuna. Sasa mimi gari ya nini?
Nakumbuka kuna kipindi ulisema ulimiliki ilikuwa ni hivi ni Escalade ama ni Rolls Royce kitambo hicho.
Sio kumiliki. Mimi sioni kipya kwangu. Labda ndo nikwambia hivyo. Mimi sioni kipya kwangu. Yani sioni kipya kabisa kwangu.
Yote ushamaliza.
Mimi nishamaliza kufanya kila kitu. Mimi sioni kipya kwangu. Sasa mimi kipya nini? Yaani mimi nikashangae gari? Au nimshangae msanii mwenzangu anaendesha gari? Gari gani sasa mimi ya kunistua mimi? Haya ma used haya. Ndio nini sasa? Haya magari ya ajali yanaletwa hapa. Mimi ya nini sasa? Mimi mwenzio nishakwambia mimi ni maskini jeuri, nisharidhika na maisha yangu. Mimi 10,000 kwangu milioni 1 ni ya kwangu. Ushaelewa? Yaani mimi kile kitu ambacho ni changu ni cha kwangu mimi na kiheshimu, sio cha mtu. Kwa hiyo sasa kuna mtu anaendesha kitu cha mtu, alafu maneno yanakuwa mengi. Mimi siongeleagi huko mzee baba.
Lakini HBABA, gari za ajali ambazo zinaletwa huku zinalipiwa gharama kubwa hivyo.
Hakuna gari ya ajali yenye gharama kubwa. Huyo msanii wenu ni muongo.
Sasa umesikia kauli yake kwenye mkutano hivi jana?
Ya nani? Huyo ni muongo. Aache uongo, hawezi.
Analipa bilioni na kitu.
Hata usihangaike na uongo. Gari ya ajali ni bei rahisi. Alafu yeye ameagiza gari kwa njia inaitwa home to home. Home to home unaagiza container, gari inapakiliwa nyumbani kwa mtu alafu inakuja kushushwa nyumbani kwako. Kwa hiyo hata bandarini haijafika ile gari.
Sasa imekujaje?
Container ndio maana halijafunguliwa bandarini. Nionyeshe clip basi, container baada ya kufika bandarini lilifunguliwa. Hiyo inaitwa home to home. Sasa nini? Unasumbua watu kuhusu nini? Atuonyeshe plate number za ile gari. Mimi nakupa hii wiki nzima. Atoke na ile gari aende posta arudi, na kesho yake aende, na siku ya tatu aende arudi. Mimi natoa zawadi.
Haivuki pale getini ile gari.
Kwa nini?
Ah we. Si aitoe tena. Mwambie aitoe tena. Aende town.
Ilivyokuja alizunguka nayo.
Mwambie aitoe. Mwambie aitoe. Kazunguka nao mara moja tu, aitoe tena aende. Gari ilikuja hapa mbovu, ikaenda garage, ikapigwa rangi, wakapimpu kule mbele, wakaweka madude madude pale, sababu ile ni gari ya ajali. Bei rahisi zinauzwa milioni 100, milioni 98, milioni 90, milioni 80.
Wapi huko?
Nyingi tu. Wewe si una simu, si mtandao, wewe dunia nayo ijui sasa hivi.
Itabidi unipe hizo linki mzee wangu.
Siingia. Ingia hata uhangaiki jamani. Nini na wewe bwana ndugu yangu? Unatafuta kitu unataka mambo ya kuhangaika? Gari za ajali ni bei rahisi sababu ngoja nikwambie Ulaya jinsi ilivyo, kwa sababu nyinyi wengi hamtembei.
Zingezagaa sana.
Sisi ambao tunatembea hii vitu sasa tunavijua sana. Anadanganya ambao hawajatembea. Ulaya ipo hivi, gari ikipata ajali, hata kama ni damage ndogo, labda taa moja imegongwa, yule mtu analipwa na bima. Akilipwa na bima, analipwa gari na analipwa na yeye mwenyewe swala lake la ajali na nini. Na hata kama mko watu sita, mnalipwa wote sita. Baada ya pale, ile gari ukiitengeneza wewe ikarudi barabarani, ukipata ajali tena ulipo. Umeelewa? Ulipwi tena. Si ushalipwa? Ulipwi tena. Kwa wale wakishapata ile tatizo gari wanaweka pembeni. Yes, kishapoa ingine hana shida na maisha mengine yanaendelea sasa. Lile ndio linapakiliwa kwenye container ndio unaletewa wewe. Kiletewa wewe kwa kule ile tena likipata ajali si nini alipo tena kwenye orodha kule alipo. Kwa hiyo kiletewa huku ni used. Ndio unakuja na ile taa na bumper labda la mbele unapachika unaweka vizuri unapiga na rangi. Wewe kuna Rolls Royce gani ina rangi ya blue ile mbaya? Ile rangi gani sasa?
Wewe uniambie.
Hata wewe ndugu yangu jamani, ile rangi kweli, alafu gari pale sasa linatolewa garage. Haya, linashushwa kwenye container mbao nyuma itomeka vimbao mbao na mawe. Gari gani? Rolls Royce. Full package yake na kaa vile.
Hii siri unanipa wewe.
Wewe ni makini. Wewe package ya kuweka vimawe na sasa na vimbao mbao kule nyuma kweli. Poleni sana. Mimi nawapa pole. Yeye afanye mziki, asihangaike na vitu vingine. Tunamkaribisha kwenye game afanye mziki, achana hivyo vitu. Kiki kashafanya zote zimeisha. Kila kitu kashaonyesha kimeisha. Sasa hivi afanye mziki. Mashabiki wanataka mziki. Mashabiki wamempendea mziki wake. Afanye mziki, achie video, aendelee. Hakuna kingine. Au machawa wake wasimdanganye. Huu ni wakati mgumu sana kwake sababu hatoi kazi nzuri. Ajipange, atoe kazi nzuri aende. Mbona jambo dogo? Yeye ni mwanamuziki, atoe kazi nzuri aende. Bishana na watu kwa mziki, usibishane na watu kwa maneno eti vitu. Mara pete za bukubuku unaonyesha watu eti kisa sijui ameandika majina ndio nini sasa? Si pete za bukubuku zinatusaidia nini? Watu hawajapenda pete, pete zinaimba. Haya, hilo gari lako linaimba. Mdomo ndio unaimba.
Lakini sema invest kwenye vitu material.
Kwenye nini? Ndio pete za bukubuku. Material gani sasa?
Material things hizo bana.
Cheni 30,000.
Gari.
Gari gani sasa? Gari gani?
Si hizo ambazo yuko nazo.
Zipi? Aweke plate number.
Hapo utakuwa kama tunampangia sasa.
Weka plate number. Gari zote zina plate number. Hata mimi ndo paki hapo nje tuna plate number. Gari zote nchini kisheria TRA ndo kazi yao. Lazima iwe na plate number. Hata ukiweka namba yako binafsi plate number zake zinakaa ndani. Ndio taratibu za sheria ya nchi. Ukiona mtu gari hajawekea namba ujue gari. Hata juzi ameenda pale kwa Aristotle, ni kosa lile. Katoa plate number. Kwa nini? Unaogopa nini? Sema gari ya watu ya hapa hapa. Unaazima. Weka namba kama ni ya kwako, weka plate number.
Kwa hiyo maana tu inabidi watu wa sheria kidogo wamfuatilie.
Weka plate number. Wewe nikuulize. Kuna msanii gani ushakutana naye anaendesha gari haina plate number?
Sijawahi.
Kwa nini anajificha? Magari ya watu anaogopa likiwekwa pale T ngapi ngapi ngapi, watu wajua oh, la H Baba lile kazima, ndiye anaogopa. Aweke plate number.
Ndio kazi itaanzia hapo.
Jamani, kwani tatizo liko wapi? Aweke plate number zile gari. Ana namba B lile, ana namba D. Yale yote tunayajua wahusika. Aweke plate number.
Uhusika kina nani?
Si aweke plate number, yatajulikana. Atie plate number tutajulikana mzee mwenzangu. Aibu hiyo.
Bwana H Baba anasema anawafahamu ambao wanamiliki yale magari na kama anabisha basi awekwe plate number. Bwana mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Lile lingine lilikuwa Mwanza, lile lingine.
Lipi?
Lile juzi kaenda nalo sijui kwenye harusi, lilikuwa Mwanza. Mwenyewe nilikuwa nalitembelea lile gari.
Acha masiara.
La kakaangu mmoja, brother kabisa.
Lile Escalade lilikuwa Mwanza.
Lilikuwa Mwanza la brother yangu, mwenyewe nilikuwa nalitumia. La brother, yani brother my blood.
Unajua H Baba unatuchanganya.
Mimi ndo nakwambia ni gari ambayo watu wa Mwanza wote wanaijua. Aweke plate number pale. Ndio maana katoa plate number.
Lilikuwa linatembea maeneo gani sana?
Mwambie sisi Mwanza linajulikana sehemu zote kwa sababu ile gari inatoka Magu inakuja Mwanza mjini.
Watu bata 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 ni brother ambaye mimi namheshimu sana, ni brother, namheshimu sana.
Unalijua nje ndani.
Naijua vizuri sana kila kitu. We chukua weka matata yako ndani, haisaidii kitu. Mimi naijua ile gari vizuri sana. Aweke plate number. Kama sio yenyewe aweke plate number. Aweke plate number.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Atie plate number pale ajizalilishe. Ndio maana haweki namba. Hata juzi kaenda nalo harusini hajaweka namba, anaona aibu.
Basi sawa bana.
Sasa gari kama lile kweli unashusha vioo, si aibu ndugu yangu? Haya, gari kama lile unawasha taa ndani, haya mara umeishiwa mafuta unapaki sehemu, si aibu ndugu yangu? Msanii
Umelikuta sehemu limepaki halina mafuta?
bana, tuendelee na mambo mengine. Mimi naonaga aibu mengine.
H baba, hemu kwanza nielekeze vizuri.
Simba Sports Club.
Ulikuta wapi?
Simba Sports Club. Simba. Mimi naona mpaka aibu. Yaani vitu vingine hivi bana tuviache.
Limeishiwa mafuta toka na lisukuma.
Yaani watu jamani, acheni. Wale bodi bado akasimamie watu kule wako jamani, oneni huruma mabodi jamani, wana kazi yao wengine, mambo kusukuma gari waache.
Na unataka niambie ulipata shughuli nyingine?
Mimi hata sijui walifanyaje mimi jamani, huruma huu. Sijui akina nani wale. Hivi ni wakina nani?
Lilizima maeneo gani?
Mimi nikutana nao sehemu hivi sasa ni wakina nani wale? Mimi siwajui. Hiyo tu gari moja hivi tunasukumwa hivi. Haina plate number hivi. Watu wako busy. Kiti kimelazwa kabisa watu. Aibu.
Limelazwa ili asionekane.
Ah we, aibu hiyo, aibu kubwa. Sasa sijui mafuta 5,000 na mafuta yamepanda bei sasa hivi.
Mafuta 5,000 litawaka kweli lile?
Ndio sijui sasa. Sasa kwa nini sasa lishiwe mafuta? Hivi ni gari gani lile?
Ulijua wakati umeniambia ulikuwa Mwanza unaliendesha?
Ah, mimi sijui kama ndio ile.
H Baba waga amalizi bwana, kwa sababu ana story nyingi sana na experience kubwa pia ya game ya industry ya Bongo Flava, kwa sababu amekuwepo kwa kitambo na mpaka sasa hivi bado anaendelea kuzungumzika vizuri. Mimi nikusihi sana usiache kufuatilia kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kusubscribe hapo na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa TZ Trends Media.
TZ Trends.
Mimi naitwa Mirado, behind the camera yuko mjombangu mmoja anaitwa Omari, na kuwa fresh kabisa.